Bonyeza neno subscribe, najua umeangalia. Usipobonyeza subscribe nitakuona peponi. Kwa heri. Jamani, ndugu zangu wa Afrika, wale ambao wenye hali za chini, eh? Naanza kuwauliza tu swali dogo sana. Ndugu yako ametoka nyumbani, anajua hali za nyumbani, na akaja hapa kang'ang'ana miaka 2, amerudi sasa mikono mitupu. Hivi mtajisikiaje? Nimeongea na rafiki zangu wawili watatu, mtu kamaliza mwaka kakutana na changamoto, anabadilisha nyumba hii, anaenda huku. Ndani ya mwaka mtu kabadilisha hata nyumba tatu mbili. Mwaka umeisha, unamuuliza mwaka umeisha umefanya nini? Anakwambia sina hata kiwanja na nilikuwa lengo langu ninunue kiwanja. Hela iko wapi? Anakwambia nyumbani. Sasa miaka 2 ikiisha, ndugu yangu amerudi hivyo, mtamsaidia? Tuweni na mioyo ya huruma. Watu wanapitia magumu, sio wote, lakini wapo ambao wanapitia magumu. Inafika hatua anasema Mungu nisaidie nipate nyumba, angalau nipambane mwaka nipate kiwanja, nikishindwa kabisa nisirudi mikono mitupu. Anawaelezeni jamani, mnivumilie angalau nipate kiwanja. Watu nitumie hela ya kijora, sijui nani anaolewa, sijui nini. Jamani, jamani, kuna vitu vya kufanya kwa wakati huo, vingine vinatakiwa visubirie wakati. Fikirieni na huyu pia ana maisha yake, au ameacha mtoto. Hela ipo nzuri, lakini ni ya kusotea, inauma sana na inasikitisha kuona ndugu yako labda wa damu kabisa hana uchungu, hana huruma na wewe. Tuacheni. Je, angekuwa hana kitu yuko huko nyumbani, mngekuwa mnamlilia shida kila siku? Guys, in English, what I am trying to say is, first of all, I will ask you a question. If your sibling is coming back after 2 years without anything, how would you feel? She is here struggling, changing house from one house to another house because of problems. It's not like they want or they wish. Then every moment you ask for money, she's there sending it. A year has ended, she has nothing. Even that land she thought of buying, she has not bought it. Then she's saying, let me at least buy a land. Maybe after I fail, I will go back with my land and I can even plant vegetables. But you guys don't listen. You think it's easy here. What if this person was at home, poor, have nothing? Would you every day ask for money? It's so sad and it's so painful because your close friends and relatives, they don't feel what you feel. Let's stop this. Let these, your sisters, your aunties, let them at least get a half of what they wish to have. It's not like being selfish, but there are things which are supposed to be done now and there are things that they are supposed to be done maybe after sometimes. So let's not push everything to these people who works abroad. You think they will finish all the problems. The whole year they've been sending money. Did they finish the problems? Mwaka mzima mtu anatuma pesa, matatizo yameisha. Tuweni na huruma. Let's be kind. Have mercy on us. End of the day, you guys, same people are going to laugh at us. What have you been doing? Ulikuwa unafanya nini na ile pesa yote? Ulikuwa utumia akili? Shagalas, use your brain. If someone is telling you to walk naked, are you going to walk naked? Kama mtu anakwambia tembea uchi, utaenda kutembea uchi kwa sababu amekwambia? Kwa nini usitumie akili yako? Sio kwamba tunakuwa wabinafsi, lakini inatakiwa kuna muda uwe hivyo, shagala. Ni hayo ndugu zangu, na usisahau kubonyeza neno subscribe. Najua umeangalia. Usipobonyeza subscribe nitakuona peponi. Kwa heri.